We can fix it.
Kabanda, mimi ndiyo mwenyekiti wa NGCDF C Changamwe, na leo tuna furaha sana kama watu wa Changamwe, tukishirikiana na wanasports wetu wa kila fani ambao kwamba ziko Changamwe kwa kuandalia session hii ambayo inaendelea ya kama first aiders, first respondent, wa wanamichezo, key stakeholders wa kila fani ya michezo, kuwa train mambo ya first aid, emergency cases, kuwapatia knowledge, kuwapatia skills zao wakiwa katika hali ya michezo yao uwanjani. Tumeona response imekuwa nzuri na watu wamehudhuria kwa wingi, na pia function yenyewe inakuwa facilitated na Kenya Red Cross. Wamejitolea kuja hapa kuja kusaidia watu wetu wa Changamwe kwa kila aina ya taaluma kuhusu first aid na mengineyo. Na sisi pia tunamshukuru pia kwa sababu hii initiative hii ilitokea kwa wanamichezo wenyewe kwamba watu wetu wanaumia viwanjani, lakini hakuna watu maalum wa kuwahudumia. So tukasema afadhali tuanzishe hii initiative. Tulishirikiana na mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Omar Mwinyi, ambaye ni area MP, na akakubaliana kwamba we need to do this kwa faida ya wanamichezo wetu na kwa kila mtu, kwa sababu kitu muhimu ni kuwa na wanamichezo wenye afya na michezo wenye kujisaidia wenyewe uwanjani, na pia kama kuna any emergency case ambayo kwamba imetokea kwa kiwanja, hiyo ipate kuhudumiwa. Lakini malengo ni haya, na itakuwa ni kozi ya siku 4. Itakuwa kila kitu tumewafanikisha, kuanzia breakfast, lunch mpaka atakapoondoka mwanamichezo wetu. Kwa sasa tumefanya kwamba ni because it's a first one of its kind. Nafikiri si Changamwe, si Mombasa, nafikiri ni Kenya nzima, haijawahi kutokea, na sisi ndio mwanzo mpya. Tunasubiri hawa watakaotoka hapa, ile response yao, impact yao kule mitaani itakuwa vipi, alafu tutachagua kama ni machifu ama wale wazee wa mitaa na watu wengine wote ambao kwamba tutakuwa, sababu ni kozi ambayo kwamba ni muhimu sana majumbani kwetu. Emergency hazitokei uwanjani peke yake, emergency zinatokea kwenye manyumba, katika jamii yetu, katika mikutano na mengineyo. So ni kitu ambacho kwamba tumeanzisha sasa na tutaendelea baadaye kuallocate pesa zetu za sports na mambo mengine katika kuhudumia. Kenya Red Cross wametuambia kwamba kwa kila mwanafunzi watatusaidia a very subsidized fee ya shilingi 500. Ni something ambayo kwamba tumefikiria, tumenote katika majukumu yetu kwamba we be doing it in schools. Tutafanya schools, tutafanya kwenye swimming pool yetu, wanafunzi ambao kwamba wako pale kwa kuogelea. We also train them on life saving skills katika swimming pool yetu. Lakini tumeona kwamba ni muhimu kozi hii kwa kila mtu ambaye kwamba anaishi Changamwe. We want a very healthy community, tunataka kwa Changamwe ikae vizuri. So ni kitu ambacho kwamba itakuwa endelevu, tutaachia hapa. Yeah. Nashukuru sana.
FixTV, we can fix it.